الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد حين الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. أكملت لنا الدين وأتممت علينا النعمة، فنعمتك لا تنقطع أبدا. ورضيت لنا الإسلام دينا، فمن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إن الدين عند الله الإسلام. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة محمد بن عبد الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه من لدنه فضلا عظيما، واختصه في المرسلين كريما، ذا رأفة بالمؤمنين رحيما، نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد. أما بعد، فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد أيضا، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wa wiki katika siku ya leo, napenda kuzungumzia hadith ambayo ameipokea Abu Huraira na Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhuma wa an baqiyati sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni hadithi ya wale watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuwaeka katika kivuli chake siku ya Kiyama, au katika kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Watu saba Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka chini ya kivuli cha arshi yake, kama fi riwaya fi dhilli arshihi, katika kivuli cha arshi yake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo kutakuwa na jua kali kutokana na haja ya watu kutaka kivuli cha kupumzika. Kivuli pekee kitakachopatikana ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa watu saba kwa watakayoyafanya hapa duniani wana ofa kabambe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwaweka katika kivuli hicho cha arshi yake siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtu wa mwanzo imamun adilun, imamu muadilifu, kiongozi muadilifu ni katika jumla ya wale ambao watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini pia Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa shabun nashaa fi ibadati llah. Mtu wa pili ni kijana ambaye makuzi yake, kule kukua kwake, amekuwa akiwa ni kijana mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shabun nashaa fi ibadati llah, na kijana ambaye amekuwa katika makuzi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bilmasajidi au bilmasjidi, ni mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa, umefungamana na msikiti. Riwaya nyingine inasema min hubbihi lahu, kutokana na mapenzi yake anavyoupenda msikiti, hatta yarjia ilayhi, bado anakuwa anawaza msikiti msikiti, fikra zake zote ziko msikitini, akitoka mpaka atakaporejea. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bilmasajid. Mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake umefungamanika msikitini, idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi. Wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Na watu wawili, kundi la nne ni watu wawili ambao mapenzi yao yote yalikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamependana kwa ajili ya Allah, Allah ndiyo aliyewakutanisha, alafu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi hayo wakaachana, wamekutana kwa ajili ya Allah na wakaachana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu, na mtu mwingine ni mtu ambaye alikuwa peke yake akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa hofu ya Allah, fadat aynahu, macho yake yakabubuja machozi. Bali riwaya nyingine zinasema wa rajulun dhakara Allah fi mala'in fafadat aynahu, mtu ambaye amemtaja Allah mbele za watu, kamkumbuka Allah mbele za watu alafu akalia. Mtu huyu atapata kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na mtu wa mwisho, rajulun da'athu imra'atun, ameitwa na mwanamke, dhatu mansibin wa jamalin, mwanamke mwenye nafasi, mwenye cheo, ziada ya hapo ni mzuri. Almansibu waljamal, cheo, nafasi na uzuri. Yani kana kwamba Mtume anatuambia mwanamke huyu amekamilika kimaumbile, ni mzuri kakamilika, alafu si maskini tu, ana mansib, ana nafasi. Mwanamke huyu akamuita huyu kijana, daatuhu mraatun, akaitwa na huyu mwanamke. Riwaya nyingine zinasema amemuita kwa nafsi yake akimtaka kimwili. Faqala inni akhafu Allah, akasema mimi ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akajizuia kuingia katika uchafu na mwanamke huyu. Haulai sab'a almadhkuruna fi hadha alhadith almashhur, hawa watu saba waliotajwa katika hadithi hii ambao ni mashuhuri maarufu baina ya watu wengi baina yetu. Yaqulu Jalaluddin As-Suyuti alayhi rahmatullah fi tamhid al-furush fi al-khisal al-mujiba li dhill al-arsh. Imam Jalaluddin As-Suyuti anasema kwenye kitabu kinachoitwa Tamhid al-Furush, na Imam As-Suyuti adda nafsahu min al-mujaddidin fi al-qarn at-tasi', qala alayhi rahmatullah: wa hadhihi tasi'atu al-mi'ina qad atat wa la yukhlafu man hadi wa'ad wa qad rajawtu annani al-mujaddidu fiha fadlu Allah laysa yujhadu. Amejihesabu ni katika wanachuoni mujaddidina katika karne ya 9. Anasema Jalaluddin As-Suyuti, waqad ikhtalafa al-fuhulu au tahawara al-fuhulu fi hadha al-hadith hal lahum thaminun au la. Wanachuoni zamani wametofautiana, je, hawa watu saba yuko wanane Wako na wanane wao au ni hawa hawa saba tu hawazidi? Na Al-Allama Abu Shama amewanadhimu hawa saba kwenye beti mbili. Nadhamahum Abu Shama fi baitaini, faqala rahimahullahu ta'ala: وقال النبي المصطفى إن سبعة يظلهم الله العظيم في ظله عفيف متصدق وناشئ وباك، عفيف متصدق ناشئ وباك، متصدق مصل وباك مصل وإمام بعدله. Hawa watu saba amewapanga katika beti hizo. Lakini Al-Imam Ibn Hajar alayhi rahmatullah amepata saba wengine ambao hawakutajwa katika hadithi hii. Wajada lihaulai sab'a au maa haulai sab'a sab'atan ukhra yukmiluna al-arba'ata ashar. Ibn Hajar amekuja kutaja saba wengine ambao pia wanaingia katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, si hawa tu. Na faida tunayoipata hapa ni kwamba inakuja katika baadhi ya nyakati kutaja idadi maalumu ya masahaba, kama vile mathalan al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Kimsingi ukiangalia utaona kana kwamba hakuna masahaba wengine, ni hawa 10 tu, hawa 10 tu. Lakini maana ya kuwa hawa wamebashiriwa pepo kama anavyosema maulama alayhim rahmatullah, ni masahaba ambao Mtume amewabashiria pepo katika majlis wahid. Faqala Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, ila akhir al-ashara. Kawataja katika majlis moja, hawa ni watu 10 wataenda peponi. Haimaanishi la yadkhulu aljannata ghayruhum min as-sahaba, kwamba hawaingii peponi isipokuwa hawa tu. La, as-sahabatu kulluhum fil janna wa kulluhum udul, wote ni waadilifu masahaba na wote wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kutaja hawa 10 haimaanishi ni wao tu. Vivyo hivyo katika hawa saba Mtume alivyosema yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, la yani hadha anna dhilla Allah khasun bihaula, kivuli cha Allah si maalum kwa ajili ya hawa. Mimi napenda nitaje wale watu saba wengine ambao hawafahamiki, lakini addahum as-Suyuti alayhi rahmatullah fabalaghu 70. Imam Suyuti amewahesabu hawa wamefika watu 70. Balagha 70, wamefika watu 70, kulluhum fi dhilli arshi Allah yawma la dhilla illa dhillu. Wote hawa watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na aghlabu baina yetu tunafahamu hawa watu saba tu. Mimi napenda nikutajie saba wengine ambao amewataja Ibn Hajar alayhi rahmatullah, Ibn Hajar al-Asqalani. Kisha anayetaka ziada ya hapo arejee kwenye kitabu hicho Tamhidul Furush fi al-Khisali al-Mujiba li dhilli al-Arsh. Yaqul Ibn Hajar alayhi rahmatullah katika kutaja hao masahaba wengine au hao watu 10, watu saba wengine watakaokuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inatoka Mtume swalla sallam anasema, man anzara mu'siran wa wada'a anhu adallahu Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Man anzara mu'siran, mtu anamdai mtu mwingine, yule anayedaiwa akapata ugumu kulipa, akakufuata akakwambia nipe muda, nicheleweshee kidogo, ukatoa fursa ya kutaka apate muda wa kulipa deni. Andharta mu'siran, umempa muhula mtu mwenye ugumu kulipa deni. Mtume akasema wa wadaa anhu, na akamsamehe lile deni. Hesabu hao, andhara mu'siran au wadaa anhu, au amemsamehe deni.
Mtu huyo adhallahu Allahu fi dhillih, Allah subhanahu wa ta'ala atampa kivuli, atamuweka katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu ambao hawakutajwa katika hadithi ya wale watu saba wa mwanzo. Lakini pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aana mujahidan fi sabilillah, yoyote mwenye kumsaidia mpiganaji jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, aanahu au ghariman fi usratihi, au akamsaidia mdeni anayemdai kipindi ambacho ana ugumu kulipa lile deni, au mukatiban fi raqabatihi, au mtumwa anayetaka kuandikishwa mkataba ili awe huru, akamsaidia mtu huyu, kama qala Allahu ta'ala, fakatibuhum in alimtum fihim khaira, waandikishaneni wakitaka kuandikishwa, kubalini hilo kwao endapo mnajua ndani yao kuna kheri. Fa anta mukatiban, ukamsaidia huyu, wa huwa dhu usra fi dhilli llah, utakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Au ghariman fi usratihi au mukatiban fi raghbatihi adallahu Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Allah subhanahu wa ta'ala atamuweka katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya tatu ambayo inataja wengine wasiokuwa wale saba ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man adalla ra'sa ghazin, atakayempa kivuli yule aliyekuwa vitani, akamsaidia vitani, watu wanapigana jua kali, akampa kivuli yule mpiganaji katika vita. Man adalla ra'sa ghazin adallahu Allahu yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atampa kivuli na yeye siku ya Kiyama. Hiyo ni jumla ya watu wengine ambao si katika wale saba. Lakini hadithi nyingine ambayo inataja watakaoingia katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kutaja hao watu saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, sab'atun fi dhilli arshi llah, sab'atun fi dhilli al-arshi yawma la dhilla illa dhillu, watu saba watakuwa katika kivuli cha arsh siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni riwaya nyingine. Kasema rajulun dhakara Allah fafadat aynahu. Allah anasema Mtume sallam, mtu ambaye amemkumbuka Allah kisha akalia. Hii imeanza kutaja mtu ambaye amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuonyesha kwamba ule mpangilio uliokuja katika wale watu saba hauzingatiwi, kinachozingatiwa ni wale watu. Ndio maana riwaya hii ikaanza kumtaja yule mtu ambaye amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akamkumbuka kisha akamwaga machozi. Rajulun dhakara Allah fafadat aynahu wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi min shiddati hubbihi iyyahu, mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti kutokana na mapenzi yake makubwa katika misikiti, huyu mtu. Lakini pia wa rajulun yuhibbu abdan la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ambaye anampenda mja wa Allah, anampenda mtu mwingine, mapenzi yake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya mali na pesa na vitu vya kupita. Wa imamun muqsitun fi ra'iyatihi, imamu muadilifu katika raia wake anawafanyia uadilifu. Hii ni riwaya nyingine. Wa rajulun yu'ti as-sadaqata biyaminihi yakadu yukhfiha an shimalihi, na mtu mwingine ni yule ambaye anatoa sadaqa kwa mkono wake wa kulia. Na hii ni katika watu ambao tukuwataja katika saba wa mwanzo. Riwaya ya kwanza inasema wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye ametoa sadaqa kwa mkono wake wa kulia akaificha kutokana na wingi wa ikhlas na kutokujionyesha, kiasi kwamba kama mkono huu ungekuwa unaona basi haujui ni kitu gani kimetolewa na mkono wa kulia.
Ndipo riwaya hii anasema akaificha ile sadaka yake mpaka mkono wa kushoto usijue ni kitu gani kimetolewa na mkono wa kuume. Kwa nini? Amejificha mno, hakutaka kuonekana na watu vipi ametoa au ni kitu gani ametoa. Wa rajulun aradat alayhi imra'atun nafsaha, mtu mwingine mwanamke amejileta mwenyewe kwake akimtaka kimwili, kajileta. Dhata mansibin wa jamalin fatarakaha lijalali llah, akamuacha mwanamke huyo kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, na hii ndiyo sehemu au mtu mwingine wa ziada. Wa rajulun kana fi sariyatin ma'a qaumin, mtu mwingine ni mtu ambaye alikuwa katika kikosi, katika jeshi na watu fulani wanapigana vita, alikuwa nao. Fankashafu, wakajulikana na maadui, wakakimbia. Fahama atharahum hatta naju wanaja au istushhid, akalinda zile athari zao, akawaficha wasijulikane na maadui kuuawa, mpaka wakaokoka wale, akaokoka na yeye au akafa shahidi. Huyu ni mtu naye atakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Hajar kadhalika nadhama haulai fi baitaini, akawaingiza hawa katika beti mbili akisema rahimahullahu ta'ala, wazid sab'atan idlala ghazin wa aunihi wa indharu dhi usrin wa takhfifi hamlihi wa hami ghuzata wallaw an wa hami ghuzatan wallaw wa auni dhi gharamatin haqqin ma'a mukatibi ahlihi. Hawa ni watu saba wengine ambao wanazidi katika wale watu saba wa mwanzo. Ndugu zangu, unaposoma hadithi kama hizi, moja katika faida zake ni wewe kupata matumaini. Kama utaiangalia vizuri hadithi ya watu saba, mtu anaweza akakata tamaa kusema sioni nafasi yangu katika hawa saba. Kama Imam Adil, yeye sio kiongozi, kwa hiyo haingii kwenye kundi la uimamu au kiongozi mwadilifu. Kama utazungumzia kijana ambaye amekuwa katika malezi ya kumwabudu Allah, yeye ameanza kumwabudu Allah ukubwani, haingii. Ukizungumzia mtu ambaye kaitwa na mwanamke, watu wameshateleza hapo na mambo mengine ambayo kwenye hadithi, watu unakuta kila akitizama anaona mimi siingii hapa, lakini kumbe faraja ipo. Wapo wengine ambao hata mimi na wewe tunaweza tukaingia katika hao. Ndio hawa ambao nimewataja hapa saba, wengine aliwataja Ibn Hajar, lakini wanafika 70 kama alivyowataja Jalaluddin Suyuti alayhi rahmatullah. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bit-takrim. Sallallahu wa sallama ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'a al-kalim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fa'usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Naihusia tena nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tujitathmini, tuishi na tathmini ya nafsi zetu. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqu llaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqu llah. Enyi mlioamini, mcheni Allah, muogopeni Allah, alafu nafsi jitathmini, iangalie ni kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Na dhumuni la kutaja hawa watu saba na hawa watu wengine ni kutaka kuzinduka. Yule mwenye kiu ya elimu aende akatafute zaidi, awapate wengine. Hawa ni 14, nenda katafute wengine 70 waliobakia katika hawa 14. Lakini kwa yule ambaye anahisi mlango wa pepo kwake imekuwa ni mfinyu, basi anaweza Akaingia peponi, kuingia katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao saba wengine au hao idadi ambao wamebakia. Akiangalia huko ataikuta nafsi yake na ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moja ya milango ya hawa watu. Wa akhiran, mwisho nahitimisha hotuba yangu kwa kutahadharisha auliya lumur, shabab, vijana na kila yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mamlaka juu ya watu. Mnaona wiki hii mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya Tanzania yamekamata biskuti ambazo zimechanganywa na bangi ndani yake. Biskuti hizi maana yake ni nini? Zilikuwa zinauzwa wakikusudiwa vijana wetu wa Kiislamu. Anakula biskuti lakini anapata ule utamu wa dawa za kulevya. Anakuwa ni mtu mwenye arasto ya biskuti, lakini si biskuti, bali ni biskuti ambayo imechanganywa na vitu vingine. Vijana wa Kiislamu ndio target, humul mustahdafun, wao ndio wanaokusudiwa, wanaolengwa. Allah Allah fi shababina, tumche Allah katika vijana wetu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa aslih dhata bainina. Allahumma ansur ikhwana almuslimin almujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwana almuslimin almujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana almujahidin fi kulli makan. Allahumma a'izz alislam walmuslimin wa adhill ash-shirka walmushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.